Alhamdulillah. Alhamdulillahi almuqaddiru al-layali wal ayyam. Ahmaduhu wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-hakimul allam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'du, faya ayyuhal ikhwatul muslimun. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, ni wajibu wetu tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutekeleza ibada ya Ramadhani. Hivyo na ni wajibu wetu kutia nia ya kudumu kuyafanya yale yote katika mwezi iliyobakia, kwani kutia nia ni kufanya yale mema yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuyaacha ambayo ametukataza. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Maana ni kwamba enyi mlioamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, ili Mola wenu huyo akufutieni madhambi yenu na akutieni katika pepo. Ndugu Waislamu, baada ya kumaliza Ramadhani, Mwenyezi Mungu ametuwekea ibada ya sikukuu, iwe ni siku ya furaha kwa Waislamu wote. Basi ni wajibu wetu kuitumia siku hii kwa furaha za halali na kwa mambo yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusiache kujiandaa na kuusindikiza mwezi wetu wa Ramadhani kwa kufunga siku sita za Shawwali. Funga hii ina fadhila kubwa sana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, man sama shahra ramadhana wa atba'ahu bi sittin min shawwali fakaannama sama sanata kullaha. Maana ni kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani na kufuatisha na kufunga siku sita za Shawwali, huwa malipo yake mtu huyo kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusiwacheni fursa nzuri nzuri kama hizi ambazo zimewekwa na sheria na kwa hekima maalum, kwani hapana kati yetu anayehakika wafunga yake ya wajibu kweli kwamba ametekeleza kwa 100% kama inavyotakiwa. Bila shaka, pamoja na kufanya jitihada zetu kwa yale mengi tuliyoyafanya ambayo yanapunguza thawabu za funga zetu au zikaribika kabisa. Kwa hivyo fursa kama hizi husaidia sana kuziba mapengo na kuondoa madhambi. Basi ndugu Waislamu, tujitahidini tumsindikizeni mgeni wetu huyu, na wala tusikubali kuchezewa na sheitani tukavunjana moyo kwa kuambizana kwamba funga hizi ni kwa ajili ya kina mama tu, bali sivyo, bali inavyotakiwa kila mmoja aweke nia ya kufunga siku sita hizo. Mola wetu mtukufu tukubalie somo zetu, tusamehe makosa yetu. Amin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilil 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faman taba min ba'di dhulmihi wa aslaha fa inna Allaha yatubu alayhi inna Allaha ghafurur rahim.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala namaihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu anqadha al-bashariyata min al-hawiyati wad-dalalati ila tariqi an-nuri wal-iman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man sara ala hudah. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'du, faya ayyuhal ikhwatul muslimun. Ndugu Waislamu, baada ya saumu kutufundisha mema mengi na kutujulisha kwa vitendo tabu na shida mbalimbali wanazozipata mafakiri na maskini, bila shaka tumepata mwamko wa kuzidi kufanya mema na tumepata moyo wa kuwaonea huruma wanyonge hao, yani maskini, kwa kuwaunga mkono ili kuwatatua baadhi ya matatizo yao hasa ya kimaisha. Na kwa lengo hilo sheria imetuwajibisha ibada maalumu ya zakatul fitri. Ibada hii, ndugu Waislamu, ina umuhimu aina yake, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, saumu Ramadhana muallaqun baina as-samai wal ardi la yurfa'u illa bi zakatil fitri. Maana ni kwamba funga ya Ramadhani huning'inia baina ya mbingu na ardhi, haipandishwi juu kuthibitishwa ila kwa kutolewa zakatul fitri. Yani kwa ujumla ya funga ya Ramadhani haikubaliwi ila kwa kutolewa zakatul fitri. Miongoni mwa hikma ya kufaradhisha zaka hiyo ni kwa sababu kama tulivyosema ya kuwasaidia maskini, kwani baada ya kumaliza Ramadhani kuna sikukuu ya Idi. Hii ni siku ya furaha kwa Waislamu wote, tajiri na maskini, na zaka yako ya fitri itamfanya mnyonge awe na furaha katika siku hiyo na awe mchangamfu ijapokuwa ni siku moja tu. Kwa hivyo zakatul fitri ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo wa kuitekeleza. Nayo ni pishi moja ya chakula kinachopendwa sana katika mji huo, na kwa hapa kwetu bila shaka ni mchele. Mtu huitolea nafsi yake mwenyewe na kumtolea kila aliyemlazimu, kama vile mke, watoto na wazazi wawili na kadhalika. Na wala si lazima kutoa chakula chenyewe hasa, bali hata thamani ya chakula pia inafaa. Na kuna baadhi ya maulama wamependekeza kutoa thamani ya chakula hicho, kwa sababu atakayepewa pesa hizo atapata kuzisarifu mwenyewe atakavyo. Lakini yote haya inategemea na hali ya nchi ilivyo. Na yeyote atakayejikurupusha akafanya ubakhili asitoe zakatul fitri ilhali ana uwezo wa kufanya hayo, basi mtu huyo atoka amepata hasara. Na inaonyesha wazi kwamba mtu huyo hakufaidika na yale mafunzo aliyomo katika somo ya Ramadhani, na wala hakupata ile faida njema anayopata mfungaji, na itadhihirika kuwa huyu hakufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwani ingelikuwa amefunga kwa nia hiyo, basi bila shaka angelitekeleza amri hii na nyinginezo. Ndugu Waislamu, na tutoeni zaka hii ili funga zetu zikubaliwa na Mwenyezi Mungu. Mola wetu mtukufu, tupe kila la kheri na utuepushe na kila la shari. Zilainishe nyoyo zetu na ziendelee na mazoea yale yale ya kutenda mema katika miezi ijayo, na utuepushe na mabaya. Tusamehe makosa yetu yote sisi na wazazi wetu tutangulia mbele ya haki. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي نورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن الستة الباقين. اللهم خصوصا منهم رئيس زنجبار، ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجلب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام وزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام، وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه ويزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.